Nikawa naongea na watu wakaniambia leo mnafanyishwa kazi mpe hela za TASAF. Ni kweli? Mnachimbishwa nini? Mitaro, barabara, kupanda miti, wazee, ili mpewe hela
Unalipwa hapo shilingi 3,000.
Shilingi 3,000 kwa siku.
Na tuchimbe mitaro ya maji, bado tunachimba.
Bado mnachimba. Nyie mmegeuka TARURA. Serikali sisi imegeuza matrekta na magreda, si ndio? Maskani vyote ya kusaidia kuchimba barabara, si ndio? Mwenyekiti wa jimbo hapa kakaangu Philemon amezungumza hela za TASAF zimetoka wapi? Hela ya TASAF sio bajeti ya serikali, peoples. Ni bajeti iliyotolewa kusaidia watu masikini. Imetolewa kusaidia kwamba hawajaridhika tu. Mlikuwa mnapigwa kwenye kupewa hela kidogo, lakini umeona haitoshi. Unalipa kodi ili jenge barabara, lakini kwenye hela ya TASAF ambayo inabidi wakupe kwamba ulijenge nini? Yaani huku nje unalipa kodi ili jenge barabara, lakini kwenye hela yako imetolewa na Benki ya Dunia na msaada huko duniani, wasaidie watu maskini, wanakwambia tukulipi mpaka ujenge barabara. Kama sio wizi ni nini? Kama sio wizi, yaani kuna wakati mpaka shetani mwenyewe anashtuka. Pause. Kuna wakati mpaka shetani mwenyewe anashtuka kwamba watu wana roho gani? Wana roho gani? Yaani mzee kama huyu unamwambia lile barabara ili mbele ya TASAF. Na kwa siku namba shilingi 3,000, mzee wa miaka 70 ambaye kwenye sheria za dunia tu hizo international working standards ni nini? Ameshavuka level za kufanya kazi. Peoples. Ameshavuka level. Ndio maana serikalini ukifikisha miaka 60 unafanyaje? Unastaafu, wanastaafisha. Kwa sababu hauko kwenye uwezo wa kufanya. Lakini serikali ya CCM wazee wote wenye miaka 70 ambao imepewa za TASAF ziwasaidie kwa sababu zimetolewa kuwasaidia, inawaambia wafanye na sio kazi tu, kazi ngumu za kujenga, kulima mitaro. Peoples. Bado kuna mtu anakwenda kwenye box la kula anaipigia kula CCM. Kweli? Kweli? Mko serious? Mnamaanisha kufanya hayo? Peoples. Mnamaanisha? Sasa mimi niwaombe. Unaelimisha barabara kwa siku unapewa shilingi 3,000, kweli? Ni sahihi? Gomeni kufanya hivyo vitu. Waambieni zile pesa za kwa ajili sisi kulima barabara ni haki yetu tupewe. Peoples. Zimetolewa ziwasaidie, hazijatolewa mlime barabara ili mpewe. Peweni hela hiyo kama haki yenu, kwa sababu ninyi sio matrekta, ninyi sio greda, na ninyi ndio wafanyakazi wao, kwa kuwa mnalipa kodi zifanye maendeleo hayo. Peoples. Mnalipa kodi zifanye maendeleo hayo.